Wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa.
Yatakusanyika
mbele zake Bwana Mwokozi.
Waliookoka watakusanyika
Wokovu ni sasa.
Watakuabudu.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wa Shalom Radio, ninapenda kukukaribisha katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Saa ya Wokovu ni Sasa. Tumekuwa tukifuatilia maneno haya ya faida za kuokoka na tumekuwa tukiangalia faida nyingi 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 za kuokoka. Vipindi vilivyopita tulijifunza jinsi ambavyo ukiokoka unatengwa na roho ya wivu, lakini pia tukaangalia jinsi ambavyo ukiokoka unapewa nguvu ya kuwa hodari. Leo ninataka tuendelee na kitu kingine, na ninakukaribisha ukae pembeni ya redio yako, chukua kalamu na daftari lako, pia chukua Biblia kwa sababu tutakuwa tukipitia mistari mbalimbali, na ninaomba ukae mahali penye utulivu. Kisha twende tukaombe. Mungu Baba, muumba wa mbingu na nchi, ninakushukuru kwa sababu ya saa hii na wakati huu. Tuko mbele za uso wako Bwana, maana tunatamani kujifunza, kujifundisha maneno yako. Maneno yako ambayo ni taa ya miguu yetu, maneno yako ambayo yatakuwa yakituongoza tunapoishi maisha ya kuelekea mbinguni na katika maisha yetu matakatifu, maisha ya kukupendeza wewe. Hakuna jinsi tunaweza kukujua wewe Mungu pasipo kujifunza maneno yako, na sisi tumekubali kuwa wanafunzi kukaa miguuni pako. Tuko mbele za uso wako Bwana, tunakusihi ukatufundishe. Wakati huu tunakusihi ukaseme nasi. Wakati huu tunakusihi ukatuelekeze tuishije tuweze kukupendeza wewe. Ninaomba kwa ajili yangu na msikilizaji wangu, nikikualika sasa mwalimu mkuu, mwalimu Roho Mtakatifu, wewe ambaye umekuwa mwalimu wetu katika vipindi vyetu hivi vya Saa ya Wokovu ni Sasa, ninaomba ukachukue nafasi sasa ukapate kutufundisha katika neno hili ambalo umekusudia kutufundisha jioni ya leo. Ninakushukuru kwa sababu utampa usikivu mzuri msikilizaji wangu, utampa uelewa mzuri na utampa neema ya kuyatendea kazi maneno yako na kuyaishi. Asante kwa wema wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ajili ya uaminifu wako Mungu juu ya maisha yetu. Ninakubariki kwa sababu uko pamoja nasi sasa, na asante kwa sababu unaenda kutufundisha katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa msikilizaji, leo ninataka tuangalie kitu kingine cha muhimu sana. Neno linalosema ukiokoka jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Ukiokoka jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima ni kitabu gani? Ni nini? Maana yake ni kwamba kitabu cha uzima ni orodha ya waamini wote wa kweli. Ni orodha ya majina ya waamini wote wa kweli, yaani wale watu ambao Mungu aliwachagua na walimpokea. Wale watu ambao walimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao binafsi. Ni wale watu ambao walipokea utakaso wa dhambi zao, walisamehewa dhambi zao, walipokea wokovu kwa njia ya damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Katika Luka sura ya 10 mstari wa 20, Ninapenda tusome huu mstari kama msingi wa somo letu hili. Fungua pamoja nami Luka sura ya 10, tuangalie mstari mmoja tu, mstari wa 20. Luka sura ya 10. Ninampenda sana Dr. Luka, maana alikubali kufuatilia maneno ya Mungu, na katika maneno yake aliyoandika katika kitabu chake hiki aliyafuatilia, akayahakikisha na kisha akayathibitisha na akayaandika. Luka sura ya 10 mstari wa 20. Biblia inasema, lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Ukiangalia mstari wa kwanza katika hii sura ambayo ningetamani ukaisome mwenyewe nyumbani ukiwa umetulia, unaona ya kwamba Yesu aliwaweka wale 70, kisha akawatuma wawili wawili watangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Mstari wa 17, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, mstari wa 18, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini akaendelea kusema, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii. Msifurahi kwa sababu miujiza inatendeka kwa mikono yenu. Msifurahi kwa sababu mkihubiri Injili watu wanaokoka, watu wanapona, watu wanamrudia Mungu. Haya ni mambo ya kawaida. Lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake maneno haya? Kwa nini Yesu aliwaambia wanafunzi wake maneno haya? Biblia inasema hatutamuona Mungu kwa sababu tulikemea pepo na pepo akatutii. Sitamuona Mungu kwa sababu nilihubiri Injili watu wakatubu, watu wakamgeukia Mungu. Sitamuona Mungu kwa sababu nilifundisha miujiza ikatendeka. Yesu anasema ni kitu kimoja tu ambacho kitatuwezesha kumuona Mungu ikiwa majina yetu yatakuwepo katika kile kitabu cha uzima, katika ile orodha ya watakatifu walioandikwa katika kitabu cha uzima. Lakini katika Wafilipi 4 sura ya 3 tunaongea habari ya majina yetu kuwepo katika kitabu cha uzima. Katika Wafilipi 4 sura ya 3, ninaomba tufungue pamoja mpendwa msikilizaji wangu. Wafilipi 4 sura ya 3. Biblia inasema, naam, nataka na wewe pia mjoli wangu, mjoli wa kweli, uwasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania Injili pamoja nami, na Klementi naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Ambao majina yao yapo katika kitabu cha uzima. Hawa watu waliishindania Injili. Waliishindania Injili. Mpendwa msikilizaji, ili jina lako liwepo na lidumu katika kitabu cha uzima, kuna sababu ya kuishindania Injili.
Kuokoka ni mwanzo, lakini kuna hatua ili uingie katika uzima wa milele. Ni lazima uishindanie Injili, tena ushinde kwa hakika. Na tunaona Paulo anawataja hawa watu kwa majina yao, anasema hawa watu, hawa wanawake wasaidie, wasaidiwe. Nataka na wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Klementina naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Paulo anaandika kwa hawa wa Filipi, akiwakumbuka watu wanawake ambao walifanya kazi ya Mungu pamoja naye, akitamani ya kwamba watiwe moyo, watiwe moyo. Na Paulo akihakikisha ya kwamba kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya upendo wao kwa Mungu, na kwa sababu ya ujasiri na bidii waliokuwa nayo katika kuishindania Injili, aliamini ya kwamba majina yao yapo katika kitabu cha uzima. Katika kitabu cha uzima, kama tunavyosoma katika Ufunuo sura ya 5, sura ya 3 mstari wa 5. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5. Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5. Kwenye hicho kitabu cha uzima kina majina ya watu wa aina gani? Ufunuo sura ya 3 mstari wa 5, Biblia inasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Yesu anasema katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba kule kwenye kile kitabu cha uzima yako majina ya washindi. Haleluya! Majina ya washindi. Yeye ashindaye kamwe sitalifuta jina lake katika kitabu cha uzima. Yeye ashindaye. Kama nilivyosema, kuokoka ni hatua ya kwanza ya kuanza kutembea katika njia ya Mungu. Lakini ushindi, maisha ya ushindi, hayo ndiyo yatakayofanya jina lako lisifutwe katika kitabu cha uzima. Unapookoka, unapotubu, jina lako linaingia katika orodha ya watu waliomwamini Yesu na kuyatoa maisha yao kwa Mungu. Lakini maisha ya ushindi, maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, maisha ya ushindi katika dunia hii iliyojaa uovu, iliyojaa anasa, iliyojaa starehe, katika dunia hii ambayo watu wanamkana na kumtukana Mungu usiku na mchana, wale watakaoshinda Yesu anawahakikishia. For sure, Yesu anawahakikishia ya kwamba majina yao hayataondolewa katika kitabu cha uzima. Ninapoongea juu ya washindi, Biblia inasema tuwe hodari ili tuweze kushinda katika hii vita. Yesu anasema hamjamwaga damu mkishindana na dhambi. Yeye alipambana mpaka akamwaga damu yake pale msalabani na alikufa akiwa mshindi. Unamwona Yesu akiwa pale msalabani kabla hajakata roho anasema, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Anawaombea msamaha maadui zake waliokuwa wanamuua.
Leo hata hujashindana na adui yako, amekukosea kidogo tu, unaanza kumlaani, unaanza kumhukumu. Yesu aliwaombea rehema. Ninataka kusema nini? Unapookoka unatangaza vita na adui. Na nilitangulia kusema kwa sababu ya hiyo vita, ndiyo maana kila mtu anapookoka kitu cha kwanza ni lazima avae silaha. Na vipindi vilivyotangulia nilikuwa ninarudia hizo silaha moja baada ya nyingine, kukukumbusha ya kwamba mpendwa msikilizaji, ukishaokoka umetangaza vita na shetani. Katika maana za kuokoka nilisema ya kwamba kuokoka ni uhamisho kutoka katika ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa nuru. Na nikasema ufalme wa giza ni mamlaka na utawala wa shetani mwenyewe. Lakini ufalme wa nuru ni mamlaka na utawala wa Mungu wetu, Mungu aliye hai. Na shetani hawezi kukubali kunyang'anywa mtu wake, ni lazima atamfuatilia akitamani kumrudisha kwenye ufalme wa giza. Kwa hiyo atakuwinda usiku na mchana. Kwa hiyo ukishaokoka unapaswa kuvaa silaha, unapaswa kuwa hodari na unatakiwa ushinde hiyo vita. Shetani atatamani kukuingizia chuki, kukuingizia wivu, kukurudishia roho ya uongo, kukurudishia, kukuwekea roho ya kiburi, ili mradi tu akudhoofishe usiweze kushinda vita hii ya wokovu. Na sasa tunaona habari ya kitabu cha uzima, ya kwamba majina ambayo yatasalia katika kile kitabu cha uzima, ili jina lako liendelee kuwepo katika orodha ya yale majina yaliyoandikwa katika kitabu cha uzima, ni lazima ushinde tena kwa halali. Haleluya! Kama Biblia inavyosema ya kwamba hata watu wanapofanya mashindano, hakuna mtu anayepokea tuzo asiposhinda, kadhalika katika ufalme wa Mungu. Hii inaonyesha ya kwamba jina lako linaweza likawepo na jina lako pia laweza kufutwa ikiwa hautashinda, ikiwa utakuwa mwenye kushindwa, utajikuta automatiki umeliondoa jina lako mwenyewe katika kitabu cha uzima. Katika Ufunuo 13 mstari wa 8, labda nikupe andiko hilo la hiyo angalizo ili uwe mwenye kulihakiki jina lako kila wakati. Ufunuo 13 mstari wa 8. Ufunuo wa Yohana sura ya 13 mstari wa 8. Biblia inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa dunia. Narudia, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Hapa anaeleza habari ya kumsujudu yule mnyama. Na anasema ni wale tu watu ambao majina yao hayakuonekana katika kitabu kile cha uzima, kitabu cha mwana kondoo, hao ndio watamsujudia yule mnyama. Katika Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari wa 27, ninataka tukasome tena. Ufunuo sura ya 21 mstari wa 27, Biblia inasema, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ninataka kusema nini? Unapoishi katika ulimwengu huu kama mteule, kama mtu aliyeokoka, Unapaswa kuhakikisha ya kwamba jina lako lipo katika kile kitabu cha uzima. Unapaswa kuhakikisha ya kwamba jina lako liko katika kile kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, watakaoingia mbinguni ni wale ambao majina yao yataonekana huko. Kwa hiyo usiniambie mimi nimeokoka, mimi sijui nini. Hakikisha jina lako liko kule. Swali, je, jina lako liko wapi? Jina lako liko wapi? Katika Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12 mpaka wa 15. Ufunuo sura ya 20 mstari wa 12 mpaka wa 15. Jina lako liko wapi? Ninaomba tunapoendelea kujifunza, hebu anza kujitafakari. Je, jina lako liko wapi? Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ninataka tuyaangalie maandiko haya kwa makini. Ninataka tuyaangalie maandiko haya kwa makini. Kwa sababu kwa kadri tunavyoona ulimwengu unakoenda, kwa kadri tunavyoona matukio yanayoipata dunia, tunajua ya kwamba bado muda mfupi sana maandiko haya yanaenda kutimia. Biblia inasema, nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Wafu wakubwa kwa wadogo. Msikilizaji, ujue ya kwamba siku moja, haijalishi wewe ni nani katika dunia hii, ni mkubwa au mdogo, ni mzungu au mweusi, ni mrefu au mfupi, kuna siku tutasimama mbele za kiti cha enzi. Na sio kusimama tu, na vitabu vitafunguliwa. Na vitakapofunguliwa, katika kitabu hicho kipo kitabu kimeandikwa habari ya maisha yako, habari ya maisha yangu. Niliishije katika ulimwengu huu? Katika siku za miaka yangu Mungu alionipa kuishi katika ulimwengu huu, tangu siku nilipozaliwa mpaka siku nilipoondoka duniani. Tangu siku nilipopata akili ya kujua mema na mabaya, niliishije katika ulimwengu huu? Biblia inasema hukumu itaamuliwa na matendo yako. Lakini kitu cha kushangaza hapa ni ya kwamba bahari itawatoa wafu waliofia huko baharini. Mauti na kuzimu zitawatoa watu walioko huko. Mauti ni tishio hapa duniani sasa hivi.
Lakini na yenyewe siku hiyo itaachilia wafu wote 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 waliokufa. Na kila mmoja atasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu. Na watu wote watahukumiwa, kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Matendo yangu, matendo yako yataamua uelekee kwenye uzima wa milele au uelekee kwenye moto wa milele. Biblia inasema na wale watu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, iwapo jina langu, jina lako halitaonekana katika kile kitabu cha uzima, utatupwa katika lile ziwa liwakalo moto. Ninapenda nikukumbushe mpendwa msikilizaji wangu ya kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Kuna maisha baada ya maisha haya. Mtu anapokufa, kinachozikwa ni mwili. Mtu anapokufa, kinachozikwa ni mwili. Mwili hautahukumiwa, kitakachohukumiwa ni roho. Roho yako ndiyo inayoamua uishije katika ulimwengu huu. Mungu ameweka utashi ndani ya kila mwanadamu. Mungu ameweka utashi. Utashi ni uwezo wa kuamua, ni hiari ya kuamua ya kwamba unataka kuishi maisha gani unapokuwa katika ulimwengu huu. Na ndio maana tuko studio kutoa uelewa, kutoa ufahamu ya kwamba kile utakachokichagua mbele yake kuna nini. Ya kwamba ukichagua maisha ya anasa, maisha ya starehe, maisha yasiyompendeza Mungu katika ulimwengu huu, mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni hukumu, mwisho wake ni kwenye lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Lakini ukiamua maisha ya kumcha Mungu, kumpendeza Mungu, maisha ya utakatifu, kuishi katika wokovu, mwisho wake ni uzima wa milele, milele na milele. Maisha tunayoishi katika dunia hii ni maisha ya muda mfupi sana. Yamehesabiwa miaka 20, miaka 40, miaka 60, miaka 70. Wenye nguvu wanaenda mpaka 80 na 90, wachache sana wanaenda 100. Tena wanakufa katika hali ya mateso na uzee, wengine hata wanapelekwa nje waote jua, wabebwe, warudishwe, maisha ambayo hayana maana. Lakini baada ya maisha haya kuna umilele na milele, ni maisha yasiyo na mwisho. Na watu wengi wamejitoa ufahamu, hawataki kusikia wala kuelewa ya kwamba kuna maisha baada ya maisha haya. Na wapi utaishi baada ya maisha ya ulimwengu huu itaamuliwa na maisha unayoyaishi leo. Leo yako itaamua kesho yako iweje. Kama vile mwanafunzi aliyeko darasani ambaye ana maono ya kuwa injinia, ya kuwa waziri, ya kuwa mbunge, ya kuwa raisi, ya kuwa mchungaji, ya kuwa askofu, inaamuliwa na leo bidii yake na kusudi lake na juhudi zake za kusoma. Ndivyo ambavyo maisha baada ya maisha haya yanaamuliwa na uchaguzi unaoufanya leo. Unapochagua dhambi leo, ujue ya kwamba baada ya maisha haya utakuwa ni mauti, Utakuwa ni mateso milele na milele. Unapochagua utakatifu leo, ujue ya kwamba baada ya maisha haya utakuwa na maisha yenye furaha milele na milele pamoja na Mungu Baba aliye mbinguni. Ninapenda nikusisitize maisha haya kwa sababu neno la Mungu ni la kweli. Uzima ni halisi, mbingu ni halisi na jehanamu ni halisi. Unaweza ukaamua kuikataa jehanamu ukiwa hapa duniani, na unaweza kuamua kwenda jehanamu ukiwa hapa hapa duniani. Inategemeana na maamuzi yako. Dunia tunayoishi very soon inakwenda kumalizika. Dalili zote na mambo haya ya kutisha yanayoendelea, maisha ya ukengeufu na kumkana Mungu na kumtukana, maisha ya kuabudu shetani, maisha ya kumkataa Mungu, maisha ya kusalitiana, maisha ya wivu na chuki na ubinafsi na kiburi na dharau, vyote hivi ni viashiria ya kwamba mwisho wa kila jambo umekaribia. Mwenye hekima, mtu mwenye hekima sasa hivi anakaa maisha yaliyojaa kumcha Mungu na kumtafuta Mungu, ili siku moja atakaposimama mbele za uso wa Mungu, Mungu amwambie, karibu mwanangu uliyeshinda. Jina lako liko wapi? Jina lako liko wapi? Siku ile Biblia inasema kila jambo ulilolifanya, iwe sirini, iwe kwenye chumba cha giza, iwe chini ya uvungu wa kabati, siku hiyo matendo yako yatainuka mbele yako na utayaona. Na hii inaonyesha ya kwamba hakuna mtu atakaye kuhukumu, lakini utajihukumu mwenyewe. Utakapoyaangalia maisha yako na matendo yako tangu ulipofahamu mema na mabaya, wewe mwenyewe utajua tu ya kwamba sasa hapa ninaelekea kwenye lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Mpendwa msikilizaji, kitu kile ambacho ninapenda kukusisitiza, hebu tafuta kuhakikisha ya kwamba jina lako linakuwepo katika kile kitabu cha uzima. Ni dhambi peke yake inaweza kuliondoa jina lako huko. Dhambi, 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 maisha ya uovu, maisha yasiyompendeza Mungu. Maisha ya uovu, maisha yasiyompendeza Mungu. Biblia inasema iwapo mtu yoyote hakuonekana katika kile kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Ninapenda nikupe angalizo. Hakuna dini wala kanisa itakayomwezesha mtu kuingia mbinguni. Hakuna dini wala kanisa vitakavyokuwezesha jina lako kuwepo katika kile kitabu cha uzima. Mtu asikudanganye. Dini zipo, makanisa yapo kutuelekeza njia sahihi ya kumfuata Mungu. Dini zipo, makanisa yapo, redio zipo, televisheni zipo kutuelekeza jinsi gani tuishi maisha ya kumpendeza Mungu ili majina yetu yawepo katika kile kitabu cha uzima. Ninapenda nitoe angalizo. Sio huduma itakayokuwezesha kuingia mbinguni. Biblia inasema siku hiyo Yesu atasema, ondokeni kwangu, sikuwajua kamwe, ninyi mtendao maovu. Na bahati mbaya watu ambao walikuwa mbele yake wakati akisema ondokeni kwangu ni watu waliokuwa wakijitetea wakisema, Baba, nilikuwa mchungaji, nilikuwa mwinjilisti. Kwenye Luka tunasema hata pepo walikuwa wanatoka, nilikemea pepo, nilifanya miujiza. Na Yesu anasema ondokeni kwangu. Ikiwa tutakuwa wenye kufanya huduma, ikiwa tutakuwa watumishi wazuri, lakini maisha yetu hailingani na maneno ya Mungu, hatuishi maneno tunayoyafundisha na kuyahubiri, matendo yetu ni maovu na mabaya mbele za Mungu, hakuna jinsi majina yetu yanaweza kudumu katika kile kitabu cha uzima. Sio cheo. Sio cheo kitakachofanya majina yetu yabaki katika kitabu cha uzima. Kuwa askofu mkuu au kuwa raisi au kuwa mtawala au kuwa shemasi au kuwa mzee wa kanisa sio pasipoti ya kuingia mbinguni. Kinachoweza kuhakikisha majina yetu yanaonekana katika kile kitabu cha uzima ni maisha na matendo tuliyoyatenda tukiwa hapa duniani. Kule mbinguni hakutakuwa na rangi wala kabila. Hakutakuwa na rangi wala kabila. Ya kwamba jina langu litabaki katika kitabu cha uzima kwamba mimi ni mweupe au mweusi, au kwamba mimi ni mzungu, mimi ni Mwafrika, au kwamba mimi ni mrefu au mimi ni mfupi, au mimi ni mzuri au mimi sio mzuri. Maisha yanayompendeza Mungu, maisha tunayoishi hapa duniani yataamua tuelekee wapi. Matendo yetu, matendo yetu. Hautakaa useme ya kwamba mimi nilikuwa na imani ya kuhamisha milima, nilikuwa na imani niliombea wagonjwa wakapona, nilikuwa na imani nilitenda miujiza mingi, nilikuwa na imani, nilikuwa na imani ya kutetemesha dunia. Lakini uliishije? Matendo ni maisha yako ya siku nzima, maisha yako ya kila siku. Ya kwamba maisha yako, je, yanampendeza Mungu? Je, maisha yako unamcha Mungu? Je, maisha yako unanyenyekea mbele za Mungu? Je, maisha yako unaepukana na uovu? Biblia inasema tutahukumiwa sawasawa na matendo yetu. Tutahukumiwa sawasawa na matendo yetu. Tutakaposimama mbele za uso wa Mungu, kila mtu atahukumiwa sawasawa na maisha yake. Niishije nipate kumpendeza Mungu? Hili ni swali ambalo kila mtu anayetaka kujihakikishia ya kwamba jina lake haliondolewi katika kile kitabu cha uzima anapaswa ajiulize. Niishije nipate kumpendeza Mungu? Biblia inasema utakatifu unatafutwa tena kwa bidii. Kwa bidii. Kama vile mwanafunzi wa form 6 anavyofanya bidii ya kusoma ili afaulu aingie chuo, ndivyo ambavyo na kila mtu anayetaka kuingia mbinguni anapaswa atafute kwa bidii maisha yanayompendeza Mungu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Bidii.
Hakuna jinsi tunaweza tukakaa tu kielelaolela kilimradi mradi alafu shetani atuache. Shetani anatafuta kwa bidii usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba hakuna mtu anaingia mbinguni. Ndipo inatupasa na sisi kutafuta kwa bidii kuhakikisha ya kwamba tunaingia mbinguni, hata ikiwa itatulazimu kupoteza kila kitu. Lakini hakuna mahali panaposema ya kwamba ukitafuta kwa bidii kumpendeza Mungu utapoteza kitu. Ila papo panaposema utafanikiwa kwa kila kitu. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina lako liko wapi? Mpendwa msikilizaji, unaposikiliza kipindi hiki, jihoji, jina lako liko wapi? Ni maombi yangu ya kwamba kila anayenisikiliza wakati huu jina lake liwepo katika kile kitabu cha uzima. Jina lako kubaki katika kitabu cha uzima ni maamuzi yako. Uwezo wa kuishi maisha matakatifu unategemea maamuzi yako. Ukiamua kuishi maisha matakatifu, Mungu anaachilia nguvu ya kukuwezesha kuishi maisha matakatifu. Na kwa kiwango kile kile ambacho unafanya bidii kumtafuta Mungu katika maisha yako, ndivyo kwa kiwango hicho Mungu anaachilia nguvu ya kushinda dhambi katika maisha yako. Unapoamua ya kwamba mimi nitaishi tu ili mradi, ndivyo ambavyo unampa shetani nafasi kubwa ya kukufuatilia na unakuwa mtu mwenye kushindwa kila wakati. Mimi sioni sababu kwa nini dhambi ikushinde wakati umemkimbilia Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Tumepewa mamlaka ya kukataa kazi zote za shetani, ya kuzikataa na kuzipinga. Ni maamuzi yako ya kwamba utamtii Mungu au utamtii Ibilisi. Biblia inasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Hakuna jinsi unaweza kuwa na nguvu ya kumpinga shetani kama huishi maisha ya kumtii Mungu. Kamwe jina lako halitafutwa katika kitabu cha uzima ikiwa ukiwa mwenye bidii ya kumtafuta Mungu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Mpendwa msikilizaji, ninatamani kuomba na wewe. Ninatamani kuomba na wewe ambaye jioni ya leo unaniambia, mama, jina langu haliko katika kitabu cha uzima kwa sababu nimekuwa mwenye kushindwa kila wakati, na ninatamani jina langu lirejee. Ninatamani niishi maisha ya kumpendeza Mungu. Ninahitaji maombi yako. Ninatamani kuomba na wewe. Ninatamani kila mtu anayenisikiliza jina lake liwepo katika kile kitabu cha mwana kondoo, kitabu cha uzima, na lile jina lisiondoke huko kamwe. Jitahidi kufanya maamuzi ya kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Usije ukaniambia, mama, mimi ni kijana. Ujana ni mgumu. Wako vijana wengi utawakuta mbinguni. Hata ukifuatilia habari za kina Danieli, walikuwa vijana ambao waliamua kusimama na Mungu kwa maisha yao yote. Na mtu asikudanganye, nilikuwa kijana na nilishinda, na sasa ni mzee na ninaendelea kushinda. Iko nguvu Mungu anayoiachilia, nguvu ya ushindi kwa kila ambaye anaamua ya kwamba nimeamua kuishi maisha ya kumpendeza Mungu na hatimaye niingie mbinguni. Ninataka kukusaidia wewe ambaye unaniambia mimi ninashindwa.
Kinachokufanya ushindwe ni kwa sababu unashindwa kuishi katika kanuni za wokovu. Unapookoka, nimekwisha kufundisha vipindi vilivyotangulia, ni lazima uvae silaha ya utayari. Ni lazima umwashuhudie watu, uwaambie watu habari za Yesu aliyekuokoa. Usipowashuhudia wewe habari za wokovu, wao watakushuhudia uzuri wa dhambi na anasa, na watakushawishi urudi katika dhambi. Kwa hiyo ushuhuda ni silaha kubwa sana ambayo inamsaidia awe kijana, awe mzee, awe mama, aweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Silaha ya pili ni lazima ujitahidi kulisoma neno la Mungu na kulitafakari, maana kwa njia hiyo utajua niishije nipate kumpendeza Mungu. Na silaha nyingine yenye nguvu ni maombi, kukaa karibu katika uwepo wa Mungu. Ukiwa utaishi nje ya haya mambo matatu niliyokuambia, kushinda kwako kutakuwa kugumu sana, na utajikuta kweli jina lako halipo. Utakuwa katika lile ziwa liwakalo moto na kuberiti, nawe utakuwa ukisaga meno usiku na mchana, milele na milele. Ni maombi yangu ya kwamba kila mmoja jina lake liwepo katika kile kitabu cha uzima. Na ninaomba niende nikaombe na wewe. Ninaomba ufunge macho, shika moyo wako, rudia sala hii. Sema, Mungu Baba, Mungu Baba, ninakuja mbele za uso wako kwa unyenyekevu. Nimeyasikia maneno yako na nimegundua hakika ya kwamba jina langu halipo katika kile kitabu cha uzima. Na ninatamani leo jina langu liingie katika ile orodha ya watakatifu. Ninatubu dhambi zangu, ninaomba Mungu unisamehe maovu yangu yote. Unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya nikijua na pasipo kujua, maana ninajua ya kwamba matendo yangu hayataniruhusu kamwe kuingia mbinguni. Ninaomba unitakase kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, damu ile iliyomwagika pale msalabani, damu ambayo bado inadondoka ikiwa mbichi, ikatoshe kuniosha na kunisafisha moyo wangu nipate kuishi maisha matakatifu. Yesu Kristo, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ingia ndani yangu. Vunja roho ya uovu, vunja nguvu ya uovu na uasi katika moyo wangu. Roho Mtakatifu, nitie nguvu, nitie nguvu, niwezeshe kushinda, niwezeshe kushinda, niwezeshe kuwa hodari, niwezeshe kusimama nikiwa na ujasiri, niwezeshe kumpendeza Mungu. Asante Baba kwa kunisamehe. Asante Mungu kwa kunirehemu. Asante kwa kunibadilisha. Asante kwa kunikubali katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa msikilizaji wangu huyu ambaye leo ameandikisha jina lake katika orodha ya watakatifu. Ninaomba ukamuongoze, ukamtie nguvu, ukamwezeshe, ukamsaidie ili aweze kuishi maisha matakatifu, maisha yanayokupendeza wewe, maisha ya kukucha wewe, maisha ya kusimama pamoja nawe. Ninakubariki, ninakushukuru kwa sababu utamwezesha katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mpendwa msikilizaji, tumejifunza maneno haya. Inawezekana ukawa unahitaji ushauri zaidi, unahitaji kujifunza zaidi. Usisite kunitafuta kwa namba hii 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Ninaomba upige au utume message, usibipu. Mungu akubariki. Endelea kufuatilia na kuwa mwanafunzi mzuri wa vipindi vyetu vya Saa ya Wokovu ni Sasa. Mungu akubariki.
Wokovu ni sasa. Wokovu ni sasa.
Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji. Na imani umeyapokea mengi kutokea kwake Mama Bishop Stephen Merisheki katika mafundisho hayo yaliyopita hivi punde. Nikukumbushe tu, kama una swali lolote ama una ushauri ama unatamani upate mengi zaidi, piga namba hii ama tuma ujumbe mfupi wa maneno kupitia nambari zifuatazo: 0745 97 90 40. Kama una swali lolote kuhusiana na kipindi hiki, ushauri, unahitaji upate mafafanuzi zaidi, piga namba hii ama tuma ujumbe mfupi wa maneno kupitia 0745 97 90 40, 0745 97 90 40. Na Bwana akubariki. Saa ya wokovu ni sasa.